Na katika Hijjatul Wadaa, maanake hija ya mwisho kabisa, Mtume aliwaambia maswahaba ya kwamba sioni kama mwakani tutakuwa pamoja nanyi hapa. Niko na nyinyi hapa, lakini mwakani sioni kama nitakuwa pamoja na nyinyi hapa. Maswahaba wengine walianza kulia pale pale, wakasema sasa hiyo ni taarifa tunakabidhiwa kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu hatutakuwa pamoja naye tena. Mtume sallam akarudi Madina Munawwara kama kawaida yake kuendesha serikali ya Kiislamu na kuendesha hukumu ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani tukufu. Ikafika wakati sasa katika ardhi ya Madina, Mtume salama maradhi ya kichwa yakamwanza sasa. Anaanza kuumwa Mtume wa Mungu sasa. Hali inazidi kuwa mbaya kila kukicha. Maradhi yale yalimzidia yakamlemea, mpaka siku moja akawaita wakeze wote, akawaambia, enyi wake zangu, na kuombeni ruksa, muridhie nyote, mimi nikajiuguze kwa mke wangu Bibi Aisha radhiallahu anha. Mtume salama alikuwa na haki ya kusema naenda nikajiuguze kwa mke wangu Aisha, na hakuna angezuia. Lakini Mtume wa Allah alikuwa ni mwadilifu, akawaambia wake zake, naomba ruksa kutoka kwenu na muridhie inshallah taala mimi nikajiuguze kwenye nyumba ya mke wangu Aisha. Wake zake wote wakaridhia. Mtume salama akaelekea pale, akawa anajiuguza pale. Maradhi ya kichwa yanazidi kumlemea kila kukicha. Kila siku zinavyozidi kusonga, Mtume wa Mungu anazidi kulemewa, mpaka ikafika wakati siku moja sasa kukaadhiniwa swalatul fajiri. Fajiri imeadhiniwa mpaka ikama inakaribia, Mtume wa Mwenyezi Mungu hajaonekaniwa msikitini, na hiyo haikuwa ni kawaida yake Mtume wa Allah, haikuwa ni kawaida yake kabisa hali hii. Naona shekhi anafika, ndio huyu. Nitafupisha mawaidha ili dua iweze kuanza mapema inshallah taala. Ikabidi sasa maradhi yamemlemea Mtume wa Allah, fajiri imeadhiniwa mpaka kuna karibia kukimiwa, hajaonekaniwa msikitini. Sasa sahaba wa Mtume anaitwa Bilal radhiallahu anhu, raia wa Ethiopia hapa aliyekombolewa, akaenda mpaka katika nyumba ya Mtume salama, akamwambia, ya Rasulullah, kushaadhiniwa mpaka kuna kimiwa, haujaonekaniwa msikitini, tatizo ni nini ya Rasulullah? Mtume akamwambia Bilal, mwambie Abubakar Sidiki apite mbele awaswalishe maswahaba, kwa sababu hali yangu mimi sasa hivi ni ngumu mno, maradhi kichwa siwezi ya Bilal, hali yangu haiwezekani. Basi Bilali akaondoka na unyonge pale, kana kwamba amedungwa sindano ya barafu. Akaenda akamwambia Abubakar Sidiki, komanda wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume salama amekuidhinisha wewe upite uongoze swala uwaswalishe maswahaba. Abubakar akasema, mimi leo mimi nimeidhinishwa? Akaambiwa naam. Abubakar Sidiki akapita mbele akaongoza ibada. Wale maswahaba waliokuja kuswali pale na wale waliokuwa kule nje nje, waliposikia sauti inayoongoza ibada siyo ya Mtume wa Allah, siyo ya komanda wa Mwenyezi Mungu, na wanajua kabisa Mtume salama ni mgonjwa, wengine walianza kulia wakasema, sasa mwenye Mtume salama ameshatuacha, Mtume wa Mwenyezi Mungu sasa ameshatuondokea, ameshatuacha kabisa. Baada ya swala kumalizika, maswahaba wote mbio katika nyumba ya Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakafika pale wakaulizana, ya Rasulullah, kuna nini? Si kawaida yako Mtume wa Mungu kukosa swala, mbona hatuja kuona msikitini leo? Mtume akawaambia, hali yangu ni ngumu sana, kichwa kimenizidia, kimenilemea, siwezi mimi kuja kuongoza ibada, hali yangu sio ya kawaida. Maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, kwani safari yako iko tayari hivi sasa ya kuondoka katika ardhi kwenda kuonana na Allah? Mtume akawaambia, naam, safari yangu imekaribia mimi ya kipenzi kwenda kuonana na kipenzi wake Allahu Rabbul Alamin. Swahaba mmoja akamuuliza, ya Rasulullah, tuambie basi, utakapofariki wewe, nani atakayekuosha wewe? Nani atakayekuvika sanda? Hivi.
Nani atakaye kuswalia? Hebu tueleze ya Rasulullah. Mtume akaanza kuwaeleza sasa, nitakapofariki mimi, baada ya watu wa jamaa zangu nyumbani kwangu kuniosha mimi na kuniweka katika sanda, kwanza muniweke kando kitambo kidogo, kama dakika 20 10. Wa kwanza kunisalia mimi ni rafiki yangu Allahu Rabbul Alamin, thumma Jibrilu, Mikail, Israfil, Hamalatul Arshi, wote hao malaika watakuja kuniswalia mimi, halafu na nyinyi mtaingia makundi makundi munisalie mimi, wala asisimame mmoja wenu mbele kuwa imamu. Mtume akawapangia. Baada ya kuwapangia maswahaba akawaambia, haya, nendeni kwenye shughuli zenu. Hayakupita masiku mengi, enyi Waislamu wapendwa, hayakupita masiku mengi katika ardhi ya Madina, Mtume wa Allah alitembelewa na kiumbe ambaye si wa kawaida, na kiumbe huyo tegemea na wewe kisaudi hii, fanya jeuri zako unazofanya wewe, jifanye Uislamu unauwekea magumu ili usiendelee, jitahidi kabisa kuzuia harakati za Kiislamu zisiendelee, lakini kumbuka kwamba iko siku utatembelewa na kiumbe huyu huyu ambaye alimtembelea Bwana Mtume salama akiwa katika ardhi ya Madina. Akafika kiumbe yule, amevaa maumbile vizuri, ana ndevu vizuri, jamaa amekuwa ako vizuri kiafya. Akaja katika nyumba ya Mtume wa Allah akagonga ngongo ngongo, akasema ya ahla baiti nabii atatunani bidukhuli, akasema enyi wenyeji wa nyumba hii ya Mtume wa Mwenyezi Mungu hii, mnaniruhusu mimi kuingia huu? Aliyekuwa pale kando ni Fatima, mtoto binti Rasulillah, mtoto wa Mtume. Akamwangalia yule jamaa, lakini katika ardhi hii hakuna mtu kama huyu hapa, hapa pote hakuna. Akamwambia yule bwana, babangu ni mgonjwa sana sasa hivi hawezi kuona wageni. Yule bwana akaondoka. Haikupita dakika 10 akarudi tena akagonga ngongongo, akarudia maneno yale yale, ya ahla baiti nabii ataadunani bidukhuli, enyi wenyeji wa nyumba hii ya Mtume wa Allah, mnaniruhusu mimi kuingia? Fatima akarudia tena, babangu ni mgonjwa hawezi kuona wageni. Yule bwana akaondoka. Dakika 10 akarudi tena akabisha, akarudia yale yale, ya ahla baiti nabii atadunani bidukhuli. Sasa tarehe inasema malaka Jibrilu alayhi salatu wasalam akamteremkia Mtume salama huko chumbani, akampa salamu, akaitikia salamu Mtume wa Allah. Kwanza Jibril alimwambia Muhammad, Mwenyezi Mungu anakupa salamu. Mtume akaitikia salamu. Pili, Jibril akamwambia Muhammad, malaka al-mauti yuko mlangoni, anaomba idhini yako aingie. Allahu akbar. Mtume akaambiwa hivyo. Halafu Jibril akarudi mbio katika mbingu yake ya kwanza. Akanyanyuka Mtume wa Allah, akaangalia kwenye nafasi ya mlango, maana nyumba ya Mtume ilikuwa sio kama hizi zetu bwana, magaskuka tele, vyakula tele, mayoga kibao humu, halafu nyumba kuna askari, electronic fence, mbwa na nani, yote hiyo ni bure. Malaka al-mauti ataingia tu. Hiyo yote dalili ya uoga tu. We nyumbani kwako umeweka askari, una electric fence, kuna mbwa mlangoni, haya yote yani, kuna geti kali kweli kweli, chuma kigumu, kufuli lile ya Solex ile ngumu kabisa. Unaogopa nini? Yote hiyo ni kwa sababu wewe kwanza si mwadilifu, secondly unaogopa mauti wewe. Mtume salama nyumba yake ilikuwa ya kimaskini, hata ukiwa huko unaona mpaka ndani. Mtume akanyanyuka kule akaangalia kwenye nafasi ya mlango we, na alikuwa anaona katika yale macho yake ya kinabii, akajua kabisa huyu anayebisha sio mwanadamu wa kawaida, hayumo kabisa katika kundi la binadamu. Alipogundua kweli ni malaka al-mauti anabisha, Mtume alimuita mtoto wake Fatima haraka sana, akamwambia Fatima, njoo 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 mwanangu njoo, una habari na unajua kwamba nani anaibisha ule mlango? Mtume akasema, Fatima akasema Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaofahamu. Mtume akamwambia Fatima, ukija ukisikia mwanangu nyumba zimebakia magofu, hazina wenyewe, hazina watu, si yeyote anayesababisha, si mwingine isipokuwa ndio huyo anayegonga mlango hapo. Na ukija Ukiona wakina mama wamebakia kuwa wajane, hawana mabwana zao, msababishaji sio mwingine mwanangu Fatuma, ndio huyo anayegonga mlango. Na ukija ukiona watoto wamebakia kuwa mayatima, hawana wazazi wao, si mwingine anayesababisha bali ndio huyo anayegonga mlango. Mwache aingie, huyo ni malakal maut, amekuja kuitoa roho ya baba yako. Fatima akapigwa na ganzi mwili mzima. Malakal mauti akaingia katika nyumba ya Mtume salama, akamwambia Mwenyezi Mungu anakupa salamu. Mtume akaitikia salamu. Jambo la pili, Mtume akamuuliza malakal maut, umekuja kunitembelea au umekuja kutoa roho yangu? Malakal maut akamwambia Muhammad, kama unavyoelewa Mtume, mimi sitembei kabisa katika majumba ya wanadamu, sina uhusiano nayo kabisa, siji hivi hivi. Muhammad, mimi nikitumwa mahali huwa nimetumwa kwenda kutoa roho za waja. Kwa hivyo Muhammad, kama unalielewa hilo, hakika mimi sikuja kukutembelea, nimekuja kuingoa roho yako Muhammad, kama Allah alivyonituma leo. Anaambiwa maneno hayo na malakal mauti, mtume wa Allah. Hapo majadiliano kidogo yanaendelea. Mtume salama akamuuliza malakal mauti, na rafiki yangu yuko wapi? Maana amenijia lakini simuoni hivi sasa. Malakal mauti akamwambia Muhammad, rafiki yako Jibrilu nimemwacha katika samai dunia, mbingu ya kwanza kuingia ulimwenguni. Amezungukwa na malaika wenzake, wanampa pole kwa kuondoka kwako mtume wa Mwenyezi Mungu siku ya leo. Huyu ni mtume wa Mungu anaondoka katika ardhi, muda wake umefika. Wewe wacha ujanja kabisa, unafanya ujanja wa nini? Kiburi unamfanyia nani? Ukabila unamfanyia nani wewe? Dawa ya Mungu huku nje unaizuia kama nani wewe? Unatafuta laana bure. Mtume salama anaambiwa na malaka mauti hivyo, lakini malaika wa mauti akamwambia Muhammad, Mwenyezi Mungu ameniambia nikuulize kama uko tayari uzidishiwe miaka 100 au miaka 70 au hata miaka 50. Sema Muhammad tu, ukiniambia uko tayari uzidishiwe miaka 70 ama 100, mimi nitarudi kwa Allah nimwambie ya Rabbi, mja wako akasema azidishiwe miaka 70 au hata miaka 100. Mtume akamuuliza malaka al-maut, na hata nikizidishiwa miaka 100 au hiyo miaka 70, halafu baada hiyo miaka 100 kuisha, 70 kuisha, kitakachofuata ni kitu gani? Malaka al-maut alimwambia Muhammad, ishi maashita fa innaka maitun, ishi utakavyoishi Muhammad, hakika wewe ni maiti, utakufa. Malaka al-maut akamwambia Muhammad, al-maut al-maut al-maut, mpaka mara tatu, kwamba Muhammad wewe unaishi, hakuna baada ya miaka 100 kuisha kitakachofuata au miaka 70 kitakachofuata zaidi ya mauti tu. Mtume akamwambia malaka al-maut, kama nikizidishiwa miaka 100 baadaye mimi ni kuondoka, fanya kazi ulioletewa. Pale pale malaka al-maut akapotea katika sura ya Mtume za salama, akavaa sura yake ya kazi, akaanza kuivuta roho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kama kuna msiba mkubwa Waislamu washawahi kupata tangu dunia kuumbwa mpaka sasa hivi, ni siku Mtume wa Mwenyezi Mungu alipoondoka katika ardhi. Malaka al-maut anamwambia Muhammad mwisho mwisho, Muhammad, kwa heshima ulionayo wewe utakapoondoka ulimwenguni na kwa huzuni, basi upepo hautavuma kwa muda siku 7, kwa huzuni ya kuondoka mtume wa Allah siku ya leo. Waislamu, mada hii ni ndefu, mada ya mauti, sote tutakufa hapa, hakuna mtu ambaye ataishi. Acha ujanja, usijifanye mjuaji ndugu, fanya maasi unavyofanya, lakini kumbuka wewe unamulikwa kuliko serikali inavyokumulika wewe. Wewe una malaika wawili, mimi na malaika wawili. Tena Mungu anasema kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun, kazi yao ni kukuandikia wewe mema yako na maovu yako. Wa mkono wa kulia kazi yake anaandika mema yako, wa mkono wa kushoto kazi yake ni kukuandikia maovu yako. Hata usiku wa manane kichochoroni hawalali, hawasinzii. La yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawana sifa kumwasi Mwenyezi Mungu malaika hawa. Fanya utakavyofanya, fanya uzinifu unavyojua, jifiche fiche tu wewe.
Siku hiyo kamera yako itakapodhihirishwa ndio utajua kumbe mjinga alikuwa ni wewe. Siku ya Kiyama utasimamishwa katika uwanja wa hukumu uchi kama ulivyozaliwa na babako na mamako. Sote tutafuliwa uchi hapa kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, walakad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra, wallahi leo mmetujia mmoja baada ya mwingine kama tulivyokuumbeni mara ya mwanzo, tukikutoeni katika matumbo ya mama zenu uchi. Baba, mama, nywele za kila mahali zimerudi, kucha za kila mahali zimerudi, kope ulizozinyoa zimerudi, nyusi, kila kitu kimerudi. Umesimama mbele ya Mola wako, madrilioni ya waja wako mbele yako wamesimama, wabunge, mawaziri, machifu, viongozi wa matatu, manani, wote wako pale uchi. Mwenyezi Mungu anasema la yatakallamuna illa man adina lahu rahman wa qala sawaba. Unaitwa mmoja mmoja, fulani bin fulani, njoo hapa, simama hapa. Haya, tueleze kwanza ujana wako uliutumia tumiaje wewe kutoka miaka 13 14 ukibalehe mpaka umefika miaka 50 akili imeanza kupotea. Huu umri hapo uliutumia tumiaje hapa? Hebu eleza vizuri hapa. Na ajabu ya Rahmani Mwenyezi Mungu alivyokuwa fundi. Mtume salama anasema kila swali utakaloulizwa wewe utakumbuka majibu yake kana kwamba ni leo asubuhi. Si kwamba tutafikiria fikiria, unafikiria nini? Utakumbuka kana kwamba ni leo asubuhi. Utaulizwa fedha uliyoipata wewe iliyopitia mikononi mwako, bwana wewe uliipataje fedha hiyo? Halafu uliitumia tumiaje? Hebu eleza hapa mahakamani. La yatakallamuna illa man adina lahu rahman wa qala sawaba, hakuna atakayezungumza zungumza siku hiyo isipokuwa yule atakayepewa ruksa na idhini na Mola wake, wa qala sawaba, tena azungumze maneno yaliyokuwa ya kweli. Hakuna kudanganyana hapa, huwezi danganya. Inshallah, kwa haya machache ama mengi nimkaribishe shekhe, maana muda pia umeenda kutokana na ratiba leo. Dua tunataka zianze pia mapema inshallah taala, na waja wa Mungu waweze kupata huduma leo. Watu ni wagonjwa, Waislamu na Wakristo wanaumwa, wanadanganywa kupelekwa kwa mapadri na mabishop wakihadaiwa kule, in the name of Jesus, ribasaikarababushinde shamba la mananasi. Nyinyi njaa itakuueni. Wallahi, tatizo kuu hapo ni njaa, hakuna lolote. Riba santa rababababa. Oh, riba njaa itakuueni. Tatizo ni njaa tu, hakuna lolote. Wewe uliona jina anatolewa na kelele hiyo, toka toka toka, I command the devil now, riba santara. Utashikwa na throat cancer wewe. Nani aliyekwambia mambo huenda hivi? Wewe angalia hata mahubiri yenyewe hivyo hivyo. Ninatangaza kukombolewa, maana Mungu amesema ukikaa katika Kristo sasa huyu mtu akiwa nyumbani anamwambia wife wake nipe chai, anaongea hivi, my wife, naomba chai, weka tangawizi. Anaongea hivi, bibi atatoka mbio na dirishani akidhani bwanangu ataka kunila huyu, hali gani hii? Lakini inaitwa sauti ya kazi, sauti ya kibarua. Unajua kuna sauti ya kawaida na sauti ya kibarua. Ile ni sauti ya kazi, watu wako kazini. Yani msikitini imamu badala ya kusimama msikitini Ijumaa aseme innal hamdalillah nahmaduhu wa aseme innal hamdalillah nahmaduhu, itakuwaje hapo msikitini? Astaghfirullah, jamiu astaghfirullah. Haya ni ya wapi haya nayo? Inshallah Mungu atupe mwisho mwema, maana tunaoshuhudia ni vituko vitupu sasa hivi. Vituko, naponya viwete, vipofu na viziwi. Hospitali huendi. Hapa Bombolulu kuna shule ya viwete, hujawahi kanyaga. Pale Likoni kuna shule ya viziwi na viwete, hawajapungua hata mmoja. Hawa wanaotangazwa kila siku wanaponywa kwenye majukwaa, hawa ni viwete wa aina gani? Tatizo watu wanachezewa drama. Sasa ni ulimwengu wa kisanii tu. Sala Sheikh Sharif, karibu. Huyu kijana kama jana nilivyowafahamisha ya kwamba lengo ni awafanyie dua waja wa Mungu. Hawa watoto wako wanne hivi sasa, ni wanne Afrika nzima.
Kuna Sheikh Sharifu Mikidadi, kuna Sheikh Sharif Saidi John, kuna Sheikh Sharif Hamisi na kuna Sheikh Sharif Umar ambaye ndio balaa na ndio huyu aliyeko hapa leo. Kwa hivyo nataka nimpe nafasi afafanue dakika 15 20. Already tuingie kwenye dua mara moja leo ili dua tupate kufanya mapema na tumalize mapema. Karibu shekhe, ili inshallah taala utupe uliotuandalia siku ya leo biidhnillahi karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa sauti ya ziada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullah. Nashhadu an la ilaha illa Allah waliyyi salihin wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa muallimana Muhammadar Rasulullah. Nashhadu annahu balaghna risalatan wa a'ada amanatan wa maha dhulmatan wa kashafa al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta ataahu al-yaqin. فجزى الله محمد خير ما جزى به نبيا ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته غر الميامين. والله ما خلق الإله ولا بشر غيرك محمد بين الورى، يا من أتيت إلا الحياة مبشرا، وبعث بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأقوام بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما. صل على النبي، صل على النبي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المطرودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرية قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا السبل السلامة ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي هي معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي هي معادنا. أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك نستغيث، برحمتك يا عزيز يا غفار. وصل اللهم وسلم وبارك على خير خلقك سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Ama baada ya kumhimidi Allah ambaye yeye ndio muweza wa kila jambo, ambaye ametujalia mimi na wewe mpaka tumeweza kupata fursa kama hii ya kuiona siku kama hii ya leo, ambapo wapo wenzetu tulikuwa nao toka siku zilizotangulia, lakini hivi sasa hawako nasi pamoja. Lakini mimi na wewe Allah ametujalia fursa ya kuona siku kama hii ya leo. Tunafaa tumshukuru sana na tumshukuru sana na tumhimidi sana Allah kwa sababu yeye hana mfano. Hivyo basi kwa uchache tusemeni alhamdulillah, tusemeni alhamdulillah kwa wingi, tuzidishane katika ibada inshallah, na pia bila kumsahau kiongozi wa umma ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye amefanya bidii na juhudi katika kutangaza Uislamu, akafukuzwa kwao, akapigwa vita, lakini akahakikisha kwamba kalima hii la ilaha illa Allah inakwenda kufika katika kila eneo la dunia. Tunafaa tumshukuru sana na tumswalieni sana huyu mtume wetu ambaye ndio muombezi wetu wa siku ya mwisho. Swali ala nabii, swali ala nabii. Ndugu zanguni katika Uislamu na ndugu zangu katika binadamu, ikiwa leo ni siku ya pili katika viwanja hivi, lengo letu ni lile lile la kutafuta radhi za Allah, kwa sababu sisi tumekuja hapa duniani kwa lengo la kufanya ibada, si lengo lingine lile. Kwa hiyo hapa tumekusanyika kwa ajili ya kukumbushana yaliyo mema na kukatazana mabaya, na tukifanya hivi tutakuwa ni wenye kufanya ibada, au ukifanya ibada utakuwa ni mwenye kupata radhi za Allah. Na sisi Tunataraji radhi kutoka kwake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni, nafikiri jana sikupata muda mrefu sana kuelezea kuhusiana na masala na huu uchawi, lakini pia leo hatuna muda mrefu, lakini nitajitahidi niweze kuelezea kwa kina zaidi inshallah. Tusemeni inshallah, tusemeni inshallah, tusemeni inshallah. Na pia nitaelezea zaidi kuhusiana na hii miti aina 11 iliyotajwa ndani ya Qur'an ambayo ndio ina miujiza mikubwa sana. Tusemeni inshallah, tusemeni inshallah. Jana nilielezea kuhusiana na uchawi. Uchawi uko aina 410 katika huu ulimwengu. Uchawi wote uko aina 410. Uko uchawi wa kutegewa, uchawi unawekewa mahali labda kwenye chakula, kuna uchawi wa kibuyu mimba, lakini yote hii inafika aina 410. Lakini uchawi mkubwa ni ule wa kufarikanisha baina ya mtu na mkewe. Na pia majini tukaelezea kwamba majini wapo na wapo aina 660 katika huu ulimwengu. Majini wote wako kabila 660, akiwemo Subiani, akiwemo Ashiki, jini Swariu, nao wote hawa wanafika aina 610. Lakini jini mkubwa ni jini mahaba, ambaye ndio jini mbaya zaidi na ni jini ambaye ni hatari. Akikuandama na akikuingia katika mwili wako, basi utakuwa ni mwenye kuhangaika sana, kwa sababu wengi watabibu ambao mnawaendea hawajui, kwa sababu huyu ni jini tofauti, ni jini ambaye kutoka kwake sio kutoka kwa kawaida, lazima ana utaratibu tofauti sana na vile wanavyotoka wale majini wengine. Kwa hiyo ndio maana unakuta akikuandama utakuwa ni mwenye kuhangaika sana, lakini unakuta bado hali yako iko vile vile. Kwa hiyo dalili za mtu aliyesibiwa na maradhi ya kichawi tukazitaja baadhi yazo, ambazo tukafika pale kwa mtu ambaye unasikia kitu katika tumbo kinazunguka, au tumbo kuja ya gesi, au alsazi sugu ambazo hazisikii dawa. Tukaelezea hii inasababishwa na nyama za watu waliokufa ambazo mnalishwa nyie usiku, lakini hujui. Unaota ndoto uko kwenye harusi, kwenye hitma, kwenye sherehe yote ile, lakini unakuta ni muda wa lunch, unakula, kumbe ndo unalishwa zile nyama. Nikaelezea first aid ambayo ni huduma ya kwanza kwa mtu ambaye ikitokea ataota ndoto kama hii. Lakini pia dalili nyingine, tukiendeleza dalili za mtu aliyesibiwa na maradhi ya kichawi, dalili nyingine ni vitu kutambaa katika mwili kama vile sisimizi au siafu, unasikia wanatambaa tambaa katika mwili, au kama nyoka unasikia wanatambaa tambaa katika mwili. Lakini pia dalili nyingine ni miguu kufa ganzi, kudunga miba, kuwaka moto na kiuno na uti wa mgongo, au mwili kusikia ni mchovu kana kwamba umefanya kazi nzito sana na hali ya kuwa hujafanya kazi yoyote. Hii ni dalili ya kuwa umerogwa. Hii ni dalili ya kuwa umesibiwa na maradhi ya kichawi. Kupotelewa na nguo, unakuta nguo yako imepotea kama vile nguo ya ndani. Hii ni dalili ya kuwa umerogwa, kwa sababu mchawi ili akoroge, mchawi hawezi akakoroga tu hivi hivi. Mchawi anayekoroga wewe ni mtu ambaye mnajuana, si mtu anatoka mbali, ni mtu ambaye mnajuana, labda ni marafiki, mnakula pamoja, lakini humjui kwamba huyu ni mchawi, kwa sababu mchawi ili akoroge lazima apate vitu katika mwili wako, au atahitaji nywele au uchafu nongo katika mwili wako, au apate nguo katika nguo chafu ambayo umeivaa aichukue, au achukue jina lako na la mamako, hachukui jina lako na la babako. La, hawa wachawi wanaenda kinyume nyume. Kwa hiyo anachukua jina lako na la mamako, na huu ndio uchawi mkubwa. Na hata ukienda kwa watabibu wengine ambao hawa wanajinasibisha tu na Waislamu, sana sana wanakwambia tunahitaji na jina lako na la mamako. Ukienda kwa mtabibu huyu, kimbia, huyu ni mshirikina, huyu ni mchawi, hata kusaidia huyu. Ni wale watu wa elimu za nyota, wanaamini kwamba nyota zina mamlaka katika maisha ya mwanadamu. Tutaelezea hii masala ya nyota, lakini katika Uislamu Huruhusiwi kuamini kwamba nyota zina mamlaka, kwamba mimi nyota yangu nataka ikasafishwe, nyota yangu nataka ing'arishwe, na umeenda ukasafishwa, lakini bado iko vile vile. Hakuna kitu kama nyota.